Okay. Jambo ambalo ninalo kuhusiana na ujio huo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba ninawahamasisha kina mama wote, kama ulivyoona mwaliko huu wa kikao hiki cha kujadili namna ya kumpokea Waziri Mkuu, kama ulivyoona kina mama walikuwa wengi sana. Kwa hiyo pia nitaendelea kuhamasisha kina mama, na sisi wakina mama tumejipanga kujitokeza kwa wingi ili kuweza kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni mgeni wetu atakayekuja katika kututembelea mkoani kwetu Geita. Lakini kama tulivyosikia mwenye katibu wa chama CCM wilaya alivyosema, kwa kweli tumejipanga vizuri.
Ndio. Pengine unaombea nini sasa wamama haswa katika ujio huu mkubwa ambao unakwenda kufanyika hapa Geita? Unawaambia nini haswa wamama lakini pia na wananchi kwa ujumla wa Geita kwa ajili ya ujio huu mkubwa wa Mheshimiwa Waziri Mkuu?
Mimi nawaambia kina mama wajitokeze, kwa sababu sisi wakina mama ni jeshi kubwa na tunaeleweka. Popote tunapokuwepo wakina mama huwa tuna hamasa. Kwa hiyo tunashawishi watu, wakina mama wote waende wakashawishi familia zao, majirani zao, ndugu zao, siku hiyo tumiminike kwa wingi. Kama unavyojua tumejipanga kuwafunika wababa, wanaume, tumejipanga kuwafunika kuonyesha kwamba sisi ni jeshi kubwa na tunategemewa, sisi ndio tunategemewa na jamii. Hivyo tumejipanga vizuri na nafikiri kwamba hakuna kitakachoharibika, kwa sababu tunapokuwepo sisi wakina mama nafikiri kila jambo linaenda vizuri. Na kama ulivyoona nimekuonyesha tu kwamba mfano wa kina mama muone wamiminika, japo ni kikao cha ghafla. Lakini sasa je, taarifa hii tumeshaipata, wakina mama tutakuwa wengi, wakina mama wa CCM tuko vizuri. Kikubwa pia na wahamasisha wakina mama kama alivyosema mwenyekiti wa CCM wilaya, wajitokeze kusajili kadi zao, muona, ili kuwa hai katika chama.
Ya, mimi nakushukuru, nikutakie kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yako.
Asante sana, nami pia nakutakia jioni njema.